Wa kiungwana kwamba wameshindwa kutofautisha kati ya bilioni labda na milioni. Mimi sio msemaji wao. Waangalie hizo tarakimu zao vizuri, wafanye masahihisho, wafanye haki ya kuambia wafanye masahihisho. Sasa wakati wa kulipa lazima tulipe kwa dola, na unaona hakuna uhimilivu au hamna stability ya shilingi yetu. Halafu nasema tutalipa miaka 20, watalipa watoto wetu na wajukuu zetu. Halafu watalipa wakati huo shilingi ni shilingi, dola uimara wake ni kiasi gani na shilingi kiasi gani? Na ujua uchumi wa Marekani uko stable tangu mwaka 1871. Super power. Ndio shilingi yao na dola yao inatawala dunia hapa. Sasa kama wakati huo shilingi yetu imeporomoka, tuombee hivyo ikafika 5,000, ndio wata quantify shilingi yetu dhidi ya hizo dola tulizokopa. Unaweza ukasema leo imekopa dola 5,000, ukalipa dola 10,000. Kwa hivyo tuseme ni currency ipi inayotumika, tusiseme seme tu haya mambo. Sasa na hii inaunganishia hapo hapo hii unayosema ya ndugu Ndugai Spika aliyotoa kuhusu deni la taifa kwamba je, alafu anashambuliwa kweli kweli. Tujiulize, hivi takwimu alizotoa Mheshimiwa Spika ni za ukweli au sio za ukweli? Tujiulize tu. Sasa hapa tusiangalie, unajua nini, kuna kukwazana. Ndio sababu nimesema kuna msongo mkubwa kwenye jamii ya Tanzania. Watu wanaangalia mtu, hawaangalii hoja. Alafu unajitokeza kiongozi unasema tutakopa tu, hata mbona Marekani wanakopa. Hivi kweli unaweza kumlinganisha Mtanzania na Marekani? Si unalinganisha tembo na sisimizi. Alafu credit worth yako ikoje? Unakopa ili ufanye nini? Eti kwa sababu kulikuwa na fedha za uviko, basi wanakopa wenzetu na sisi tukachote pale. Alafu tuchote kweli karne hii kwa ajili ya kujenga vyuo vya shule ya msingi, na tunasema asante uviko 19. Ndio akili zetu. Alafu tunabishana tu. Alafu anasema fedha hizi ni za rais, asante sana rais. Tangu lini rais akawa na fedha hizo? Anauza madawa ya kulevya. Kuna mabishano makubwa hapa kwamba rais aliyeondoka Mheshimiwa Magufuli alikopa fedha trilioni 29. Sasa Magufuli hayupo, hilo deni limeondoka na Magufuli. Hilo deni si limebaki ni la taifa. Fedha ni za serikali, serikali inakopa kwa niaba ya Tanzania. Kwa hivyo kama zinapelekwa huko ni deni kwa taifa la Tanzania, sio deni la rais. Fedha zimekopwa World Bank, zimekopwa IMF, zimekopwa Africa Development Bank, alafu watu wanasema asante rais. Asante Mama Samia anatujengea madarasa 3,000 kwa fedha za mkopo wa Benki ya Dunia. Kwa fedha za mkopo. Ndio sababu kwenye tamko letu tumesema tulete ukweli mahali penye uongo. Kuelimisha taifa. Sasa watoto wetu wameshazoea sasa hivi, na kila mtu ukimkuta mwenyekiti wa kijiji, ukikuta mwenyekiti wa nani, watendaji wa kata, ukikuta wabunge wanasema asante Mama Samia ametujengea barabara hii. Asante Magufuli ametujengea sijui chuo kikuu, mabweni haya. Asante Magufuli ametujengea madaraja ya flyover. Eti Japani nao wanakopa, kwa nini na sisi tusikope? Yaani unaona huu upunguani. Huu upunguani. Uongozi. Alafu unajua ndugu zangu, tu kweli tu. Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu tupo zaidi ya milioni 60. Ardhi tunayo zaidi ya kilomita za mraba 945,000. Miaka 50 iliyopita, mwaka 1970, ukiangalia GDP, yani pato la Malaysia, tulikuwa karibu sawa. Wao walikuwa kwenye dola za Marekani bilioni 3. Tanzania tulikuwa kwenye dola za Marekani bilioni 2.4, na wao bilioni 3. Tulikuwa karibu tunafanana Malaysia. Ukiangalia eneo la ardhi la Malaysia ni kilomita za mraba 329,000. Tulienda kuwatembelea huko, tukatembea kweli kweli kule. Kilomita 300,000.
Na 29. Yaani Malaysia ni one third, ni theluthi moja ya eneo lote la Tanzania. Na kwao wanafanya nini? Mapato yao, yani tegemeo lao kubwa ni mawese. Ile michikichi ile mawese wameenda walichukua Kigoma huko na mingine wakaichukua West Africa. Ndio wanategemea uongozi, wanategemea. Miaka 50 baadaye Malaysia GDP yao ilikuwa bilioni 3 dola za Marekani. Leo hii Malaysia GDP yao ni dola za Marekani bilioni 401.99. Tanzania ambayo tulikuwa tunafanana, leo hii GDP ya Tanzania ilikuwa dola bilioni 62 mwaka jana. Sasa tunabishana, je, mwaka huu tutakuwa ni bilioni 64 au tumeanguka tunaenda bilioni 55? Angalia takwimu za benki. Bilioni, yani GDP ya Tanzania na ukubwa wa ardhi na uwezo wote inaingia Malaysia mara 6 na zaidi. Hapa ni nini? Halafu tunasononeka. Hatukuwekeza vizuri. Tungechukua mikopo hiyo tunayosema tukawekeza kwenye strategic areas. Unaweza ukawekeza kwenye rasilimali watu kwa ajili ya kuja kustimulate uchumi wako. Unawekeza kwa vijana wetu, mabinti ya wale 4,000 10,000, unawapeleka wao waende kuwa manesi huko duniani, kwenye sekta ya afya, kwenye wauguzi. Wakiwa huko wataletea baba, wataletea mjomba, watamletea huyu, wakileta tu. Angalia remittance. Mataifa, nchi nyingine wanazorudisha fedha nyumbani kupitia, yani social tu, kupitia kwenye jamii. Ukiangalia kwa mfano Kenya, nakumbuka mwaka jana fedha zilizotoka nje zikaingia Kenya kwa ndugu, mzunguko wao wa fedha ni dola za Marekani bilioni 3, dola za Marekani bilioni 3.4. India ndio inaongoza kwa kupeleka watu huko duniani alafu wanarudisha nyumbani. Kati ya remittance yote ya dunia ni karibu ya mwaka jana ilikuwa ni dola bilioni 500 na kitu, lakini India peke yake ni dola bilioni 87 zimerudi nyumbani. Zimerudi nyumbani. Hata Zimbabwe wanatushinda Tanzania. Zorudi Zimbabwe zilikuwa dola bilioni 1.4. Hata Uganda wanatushinda. Zilizorudi nyumbani sijui ni dola bilioni ngapi. Hapa kwetu Tanzania zilizorudi ni dola milioni 400. Dola milioni 400, sio bilioni, milioni 400. Sasa hii ni unawekeza vipi? Sasa kwa hivyo unakopa kwenye strategy, unasema rasilimali watu kwa ajili ya kustimulate uchumi wako, au unakopa. Kwa mfano tunasema tunapiga kelele sana kuhusu SGR. Sawa. Tumewekeza kwenye SGR, tumeshapata takwimu SGR investment of return, yani return ya investment tumewekeza ita source shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kujenga madarasa na vyuo. Hapana. Zimekopwa fedha za SGR, zimekopwa fedha nyingi tu, zimekopwa tu kukopa World Bank, IMF na Africa Development Bank zaidi ya dola za Marekani bilioni 2.5. Ukiweka na za SGR zimefikia dola bilioni 4.4. Ukiweka na zilizokopa kwenye commercial institutions kwa miezi 9 zimekopwa zaidi ya trilioni 10. Sasa tunaenda wapi? Alafu tunasema deni ni himilivu. Relative to what? Ukishafikia kwenye debt GDP ratio ikafika kwenye hizi nchi zetu hizi karibu inaenda kwenye ceiling, ikifika kwenye asilimia 50 hatutaruhusiwa kukopa tena. Usijilinganishe na Japani. Japani ameruhusiwa kukopa mpaka amefika asilimia zaidi ya 234. Uchumi wake usicheze naye Mjapani huyo. Eti unajilinganisha na Marekani. Marekani, GDP ya Marekani kiasi gani? Ni dola trilioni 22.2. GDP ya Marekani dola trilioni 22.2, ya kwetu bilioni 60. Yule trilioni na uchumi wote wa dunia, GDP ya dunia zaidi ya trilioni 91. Sasa Marekani mwenyewe anachukua zaidi ya asilimia 20 ya GDP yote. Alafu nasema kwa sababu Marekani anakopa na sisi tunakopa tu. Unakopa kufanyia nini? Na je, ukikopa kwa mfano tunakopa kwenye SGR, ule mkataba unasemaje? Unasema wawekezaji wa humu ndani, makampuni ya humu ndani yanawekeza local content. Unasema Nondo lazima ununue hapa, simenti lazima ununue hapa, mama ntilie chakula, mboga, mayai, nini, kila kitu unanunua hapa, kuku unanunua hapa, makampuni hapa, watu wetu wanapata ajira hapa, lazima kukukua. La sivyo unakopa, fedha zinarudi zote kwao, alafu unasema kwamba tumekopa kwa ajili ya kuwekeza, unaonyesha mnacheza iena iena. Sasa tufikiri, na ndio sasa nimesema tuwekeze kwa miaka zaidi ya karne moja ya historia ya nchi yetu, tuwekeze kwenye akili za binadamu na namna bora ya kutoka hapa. Hii ya hoja ya ndugu Ndugai. Unajua Ndugai wanamtukana tukana tu. Alafu unajua Ndugai alichosema, kwanza mihimili ikigongana ndio kazi yake. Kwa sababu bunge kwa mujibu wa katiba ibara ya 63 ni kuisimamia na kuishauri serikali. Sasa usianze kusema jana alisema hivi, amesema nini? Ametoa hoja yake kuhusu tuko wapi leo. Sasa kama ametoa hoja yake, je, ni kweli? Ndio unaona ni kweli ametoa ile hoja. Ametoa sasa tu unajua kubumbaza hivi. Haya mambo sio ya jikoni. Haya mambo sio ya chama kimoja. Eti angetakiwa akamnongoneze Mheshimiwa Rais. Akimnongoneza nani analipa hilo deni? Kesho Samia yupo, Ndugai yupo, sisi wa Tanzania. Haya ni mambo ya public is for public consumption. Kwa hivyo migongano na ikitokea migongano ya serikali na bunge kama hii ni afya kwa taifa. Mahali penye mawazo kinzani ndio yanaleta taifa linastawi zaidi. Na Isaac Newton alisema katika kila mkani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume.